E bana, mambo vipi? Welcome again kwenye channel yako pendwa ya Mdukuzi, ambapo ni mahali pekee ambapo unaweza ukajifunza masuala yote ya teknolojia na vitu vingi sana nitakuwa ninakuletea, iwe upande wa websites, iwe upande wa programming, kukodi, kufanya nini na vitu vingi sana ambavyo vinahusu masuala yote ya kompyuta, pamoja na baadhi ya mifumo ya simu ambayo itakuwa inakusumbua, mifumo ya kompyuta vile vile ambayo itakuwa inakusumbua, kupata crack keys nitakuwa ninakuletea mahali hapa. Okay, leo kitu ambacho ninataka nikujulishe, hii inaenda moja kwa moja kwa YouTubers ama content creator wa YouTube na pia wanaotumia Facebook. Usisahau nina page Facebook nimefungua ambayo inaitwa Mdukuzi. Unaweza ukatumia link ya kuandika fb.me/mdukuzi255 ukanikuta hapa, na ama unaweza ukaandika Mdukuzi tu unakuta kitu kama hiki, na usisahau kulike hapo ili tuendelee kuishi sawa. Lakini pia upande wa YouTube usisahau kunisubscribe hapo ili tuendelee kuwa sawa. Upande wa YouTubers leo ninakuja na kitu kwamba ninahitaji kuelekeza baadhi ya apps ambazo unatakiwa uzifahamu huku ukiwa unaendelea kutumia nini YouTube ili kupe urahisi zaidi wa kuendesha mambo yako mbalimbali kupitia YouTube. Moja kwa moja, asilimia kubwa hapa nitakuelekeza apps ambazo mimi pia ninaona zina umuhimu na zinaweza zikakusaidia wewe pia. Hizi apps ni kama zifuatazo. Tunaanza app namba moja. App namba moja ambayo unatakiwa kuifahamu, mpenzi mtazamaji wa channel ya Mdukuzi, ni Adobe Audition. Adobe Audition yenyewe kazi yake ni nini? Adobe Audition bwana, kazi yake kubwa ni kurekodi sauti, lakini pia inaweza kukusaidia kumix sauti hizo na biti. Unaweza ukafanya kitu kingine kikubwa zaidi kwa ajili ya channel yako ya YouTube. Kwa mfano kama haya maneno ninayoongea hapa, ninaweza nikayarekodi hapa hapa kama unavyoweza kuona. Ngoja iload vizuri, like this kama unavyoweza kuona hapa. Itahitaji settings kidogo unavyohitaji kuna nili. Yeah, like this. Si unasikia? Unaona hapa mawimbi yanapanda. Hivi ndivyo kazi yake kubwa inaweza ikaifanya. Na haya maneno unaweza kuyasikiliza. Yeah. Okay. Ni kazi ndogo tu, hii inaitwa Adobe Audition. Unaweza ukaipata, mimi nakuwekea linki hapa kwenye video ambayo utakuwa unaiona hapa kuna linki. Lakini pia app yetu ya pili ambayo nakuja kukupa ni After Adobe Premiere, no, Adobe Photoshop. Tuanze na Adobe Photoshop. Adobe Photoshop yenyewe kazi yake kubwa inaweza kukusaidia kutengeneza logo, kutengeneza poster, flyer. Kwa hiyo YouTuber unatakiwa utengeneze thumbnail, yani thumbnail nikimaanisha kitu kama hiki unachokiona hapa, yani picha kama hiyo unayoiona hapa, yani kama hii. So unaona hapa nilitengeneza kwa kutumia Photoshop, nilitumia hapa. Hapa pia naweza nikatengeneza hii video ninayoitengeneza hapa, naweza nikatumia ujanja wangu tena kwa kutumia Photoshop nikatengeneza thumbnail ambayo inaelezea kwamba hizi ni apps ambazo mtu wa YouTube anatakiwa azifahamu. Kwa hiyo hii inaweza ikakusaidia wewe kuendelea kuitumia nini, kutumia YouTube. Yaani kwa maana ya kwamba itakuwa inakutofautisha wewe na watu wengine. Unaweza kuwa umechukua content zao, lakini katika kujiongeza ukawa umetumia idea yako nyingine, yani kwa kuongezea vitu, kwa kutengeneza cover, kwa kurekodi sauti yako upya, hivyo yani. Lakini pia tunaweza tukaja upande wa program nyingine ya tatu. Mi program ya tatu ninayoisuggest uifahamu vizuri tena ni After Premiere. After Premiere, sijui uko wapi ndugu yangu After Premiere. Yeah. Program ya kuifahamu tena hapa ni After Premiere. Ni eti After Premiere inaitwa Adobe Premiere Pro. Hii hapa Adobe Premiere Pro ni nzuri pia kuifahamu ili uweze kufanya nini, ku access mambo mengi. Kwa mfano ngoja ikifunguka hapa nitakuelekeza, lakini nitakuelekeza pia huku inaendelea kufunguka. Ni kwamba hii video, kwa mfano hii video ambayo mimi ninaitengeneza hapa, Unaweza ukaiweka pale kwenye Premiere na ukaedit kwa kuongezea baadhi ya maneno kwa uhuru kabisa, ukakata baadhi ya vipande ambavyo havitakiwi, na ikakusaidia pia kuremove baadhi ya sauti ambazo hautakiwi kuzisikia, kumute na kadhalika. Unaweza ukafanya kitu kama hicho, lakini naona inachelewa kufunguka, so kesi sana, lakini ya hata ikifunguka bado tutairudia tena. Sisi tunaendelea. Kuna nyingine ambayo inaitwa After Effects. After Effects yenyewe kazi yake ni kuongezea mchanganyiko wa nini, wa ladha mbalimbali za oh, okay, ngoja tu remove hapa. Yenyewe kazi yake kubwa ni kuongezea ladha mbalimbali. Kwa mfano, labda unahitaji utengeneze intro ya video, unaweza ukatumia After Effects, lakini hapa sio rahisi hizi zote program, ni lazima ujifunze, na mafunzo yapo mengi, unaweza ukavipitia vyuo mbalimbali ambavyo vipo yani sehemu uliopo wewe, au unaweza ukapitia mitandaoni pia zipo, lakini mi pia nina vitabu ambavyo vinafundisha Premiere, nimetengeneza mwenyewe, zipo kwa mfumo wa video. Ukivihitaji email yangu ukivihitaji unaweza uka comment hapo kwamba unahitaji mafunzo ya After Effects, mafunzo ya Premiere pamoja na Adobe Audition nitakupatia, lakini pia sitakupatia for free, tuta bargain hivyo yani. Lakini program nyingine ambayo wewe unatakiwa ujifunze na uifahamu, kwa wewe ambao utakuwa unatumia kompyuta pia, kuna program inaitwa OBS, ni Open Broadcast Studio. Hii Open Broadcast Studio yenyewe kazi yake nini? So unaona kama hapa hii mimi imenisaidia kurekodi hapa, lakini pia nikihitaji kustream naweza kustream hapa, nitastream, yani kwamba niwe naenda live kwa kurekodi hii kitu, lakini nitaielezea zaidi hii kwa upana zaidi kwa namna yake yenyewe kama yenyewe, lakini ni muhimu uijue kwamba kwa kuwa hapa nina rekodi, kwa hiyo siwezi kukata kwamba nikihitaji kustream nafanyeje, nikihitaji kufanyeje fanyeje na setije, yani hivi vitu kadhaa hapa. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho unatakiwa ukijue kama hivi. Lakini pia mimi nimemaliza, lakini pia kitu ambacho naweza kukuongezea ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wanakuwa na nyimbo ila wanahitaji namna ya kuzipromote. Mimi ninachoweza kuwaelekeza ni kwamba unaweza ukanitumia wimbo wako, email inaweza kuiacha hapo. Unaweza ukanitumia wimbo wako, mimi nikaa nautumia kama background hapa, lakini pia nitautumia kwa namna ya kupromote hivyo tu. Lakini pia wewe ambaye utakuwa na YouTube channel, haijalishi mimi channel yangu haijafika pakubwa kiasi gani, lakini mimi ninachokifanya ninafanya kwa mapenzi ya kuwaelekeza watu wengine waweze kufaidika na vile vitu ambavyo wanahisi haviwezekani. Unaweza ukanitumia link ya channel yako pia na maudhui yake, ili next video niweze kufanya nini, niweze kuiweka hapo kuitangaza. Usijali sana. Mimi naitwa Mdukuzi 255, channel yangu inaitwa Mdukuzi. Facebook pia unanipata kama Mdukuzi, ukiingia Instagram pia unanipata kama Mdukuzi TZ. So usisite kote huko kunifuatilia. Hizi ni video ambazo zitakuwa zinakujia kila baada ya siku 3 nitakuwa nakuletea, lakini siku ya leo tunaweka video mbili over.